Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana ametulinda, ametufikisha siku nyingine hii, na hivyo basi tumshukuru, ikiwa ni siku ya Tuesday. Tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Uhali gani asubuhi ya leo? Umelala vema? Ama kwa wale walikuwa kazini, umekuwa kazini vema, sasa ndio waelekea. Twashukuru Mungu kwa yote. Na wale ambao wako tu pale, twashukuru Mungu, labda unapata kwa wakati wowote, iwe ni mchana kule ambako upo ama ni usiku. Karibu tena zaidi, tuenende kwa pamoja. Naam, kuna kitabu tulisoma hapo jana, kitabu cha Isaya sura 41, kuanzia mstari wake wa 10 tukafika 13 hapo jana. Niruhusu basi leo tuendeleze hadi mstari wa 14 kwa kiduchu. Napenda tuenende hivyo tuweze kujifunza. Kuna jambo fulani ambalo nahisi tujifunze pale, ngaje kwa Kiingereza inaweka vizuri zaidi, lakini niruhusu tu nisome kwa tafsiri hii ya Kiswahili kwa ajili ya muda, tuokoe muda. Naam, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, ndio usiachwe nyuma kivyovyote vile. Kwa hivyo kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Na vile vile pia kuna alama ya kengele, notification bell, click your notification bell ndio kuwe notified every other time tunapoweka ujumbe mpya kwenye YouTube channel hii. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasikiliza tu, labda uko busy pahali, kumbuka ni YouTube channel ambayo inaitwa Victor Mandala. Kwa hivyo Victor Mandala YouTube channel, ama ukitafuta kwa haraka tu, ukitafuta tu Himizo na Victor Mandala, ukisearch kwa YouTube utaipata moja kwa moja na uweze kusubscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo karibu tena zaidi ili tuenende kwa pamoja wakati huu. Naam, kitabu cha Isaya sura yake 41 kuanzia mstari wake wa 10, Biblia inasema hivi: basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Naam, wote waliokuwakia hasira wataaibishwa na kupata fedheha, wote wanaopingana nawe na watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta hao wanaopigana nawe, lakini watakuwa wameangamia. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu wako, ndimi ninayekutegemeza mkono wako, mimi ndimi ninayekuambia usiogope, nitakusaidia. Na yeye si mwanadamu, akisema hivyo ashasema. Mstari wa 14 tuongeze pale. Mwenyezi Mungu asema hivi: enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu. Naam, ukisoma kwa tafsiri ya Kiingereza inasema awam, inarifaa kwa Yakobo kama awam, wam, wengine wanasema inakaa kama minyoo, lakini si minyoo. Wam inamaanisha ni kiwavi kwa Kiswahili sanifu ni kiwavi. Kama unajua kiwavi is a worm, na labda nitakuwa nakueleza zaidi about it tupate kuendelea pale. Naam, kwa hivyo sema kwamba watu wa Yakobo, unajua kwa Kiswahili wanasema tu mdudu. Mdudu is a general term, lakini kwa Kiingereza inaweka specific, si mdudu, kiwavi, yani worm. Kwa hiyo basi akasema kwamba enyi Waisraeli msiogope, mimi Mwenyezi Mungu nasema nitawasaidia, mimi ni mkombozi wenu mtakatifu wa Israeli. Kwa hivyo ambia taifa la Israeli. Kwa hivyo anawaambia pale kwamba wasiogope. Na mbona anarifaa kwa Yakobo kama awam? Of course imefanyika worm kwa Biblia imenenwa si mara moja kuhusiana na worm ama kiwavi, kimenenwa si mara moja kwenye Biblia. Maana pia utapata kwamba kuna watu nyakati zile za mwisho utafika mahali utaliwa nazo. Naam, worms hupatikana wapi? Worms ni zile ambazo mara nyingi unapata zimepatikana kwa sehemu za haja, kwa choo kule, zile choo zile pit latrine. Unaona zile pit latrine, zile shimo, alafu yes, zinapatikana kule. Hazipatikani jikoni. Pahali chakula kinatengenezwa hapana, zinapatikana pahali chakula, the mabaki ya chakula yanaenda pale kwa washroom, kwa choo. Naam. Kwa hiyo basi ninaposema hivyo, na kafanya utafiti kidogo kuhusiana na worm. Worm in Hebrew inaitwa tolaf. In Hebrew worm inaitwa tolaf. Na tolaf inamaanisha kwamba despised without God's help. Yani ni kitu ambacho kiko despised, kimedharauliwa. Kwa hivyo anaporifaa kwa Yakobo kama worm, ni kwamba ni mtu ambaye amefika mahali, ni mtu ambaye umedharauliwa, mtu ambaye we Yakobo ambaye umedharauliwa. Kwa hivyo Mungu akawa anaongea na ukisoma mstari wa 14, Mwenyezi Mungu asema hivi, enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu, yani kama worm, yani mmekuwa despised, hamna umuhimu wote, kwa hivyo mmedharauliwa. Maana nani anaheshimu? Nani anaenda pale? Nani hata ukumbuka kwamba viwavi vina umuhimu wote? Nani? Viko pale kwa choo. Ukienda pale kwa choo, in fact ukipata dawa ya kuviua unaua haraka sana. Utaki kuviona, utaki. Ukitoka hivi unatembea nje alafu kiwavi kiko juu yako, watu watakuonaje kiwavi? Hata ni heri, na si vizuri sana, ni heri inzi.
Bana inzi inakimbia popote pale, lakini kiwavi hakitoki pale, hata chenyewe kinajua mahala pake, kinakaa tu kule, hakitoki. Naam, inzi inaweza enda popote, lakini pia hatupendi hizo nzi, maana zinakanyaga wapi? Anyway, ni uchafu. Kwa hivyo unapoangalia pale ni kwamba tolaf inamaanisha kwamba despised, kitu ambacho kimedharauliwa, hakina msaidizi, yaani ni kama kana kwamba hakina favor yoyote. Kwa hivyo sinapoangalia pale Yakobo ama taifa hili la Yakobo, watu wa Yakobo wamekuwa referred to hivyo hivyo. Na nikiangalia vile vile pia ukifanya research about kiwavi, kiwavi inakuwa ni a stage, something that is still work in progress. Kivipi? Kuna unakumbuka wakati tulikuwa napata kujua kuna kamdudu ili butterfly ipatikane, kuna stages mpaka ufikie pale, kuna ile progress, kuna ile inaitwa maggot, inafika maggot stage, inafika mahali. Unakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunaongea kuhusu hizo stages ili ifike mahali inakuwa kiwavi, inaanza kama vile ambavyo inaanza kwa kiwavi na sijui inaenda to stage what what. Kwa wale ambao walifanya science, wacha tusiende kwa science ili useme Victor na turudishe shuleni, staki. Kwa hivyo basi, in short, nataka upate kuelewa kwamba kiwavi ni work in progress. Of course kuna watu labda nikirudi nyuma, kuna watu unakumbuka ile pupa stage, sijui nini, stage ya kukula sana, stage ya kuwa dormant, stage ya kuwa very active na kadhalika, ili basi ipate kumalizia stage. Kwa hivyo kiwavi kiko kwa stage ya in between, si stage ya ni hapo katikati. Kwa hiyo basi hakijafikia kilele chake, hakijafikia kile ambacho Mungu alikusudia hicho kikapate kuwa kulingana basi na vile ambavyo. Kwa hivyo iko katika ile stages. Unajua mwanadamu anazaliwa kama ni mwanadamu na anabaki mwanadamu hivyo hivyo, lakini of course anakuwa mtoto, kijana, mtu mzima. Kwa hivyo hiyo ni tofauti, lakini bado ni yule yule. Lakini kuna vitu kama hivyo ambavyo anazaliwa vikiwa in different stages na vikaa tofauti na behaviors tofauti. Kwa hivyo kiwavi kiko ni work in progress. Na nikawa naangalia katika maisha yetu, mpendwa msikilizaji, napata kugundua kwamba Mungu ni wa ajabu. Mbona aliamua kurefer kwa Yakobo? Wacha tusome tena huo mstari wa 14 upate kuelewa vizuri. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi, enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu, kama kiwavi, acha niseme hivyo. Enyi Waisraeli msiogope, mimi Mwenyezi Mungu nasema nitawasaidia. Mimi ni mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli. Kwa hivyo anasema kwamba atawasaidia na anataka kuwatumia kwa njia zote. Do you know kama kuna taifa ambalo limekuwa despised sana? Angalia vita ambavyo vinaendelea. Ni taifa, kuna watu wanaidespise taifa hili sana, taifa la Israeli. Lakini Mungu aliweka kidole chake hapo. Mungu aliweka sahihi yake hapo. Mungu alisema, nyinyi hao mwenye mmekuwa despised nitawatumia. Ukiangalia Israel is not a very big country. Si kubwa sana vile ambavyo unafikiria, vile ambavyo jina limetembea. Lakini basi Mungu ana hivyo hivyo. Na ukiangalia Israel ni jangwa, lakini wana export matunda, machungwa, na kadhalika, apples na kadhalika. Yani hao wanaenda kutafuta, wanakuja kuja kama Kenya, wabebe tu mchanga, kubeba mchanga kwa sababu kule ni jangwa, wabebe mchanga ndio waweke mahali, ndio wapande, ndio wafanye irrigation, ndio waweze kupata kile ambacho watapata. Na Mungu naye anabariki tu kazi ya mikono yao kwa sababu ako pamoja nao. Ni kwa janga, lakini wana export kwa export farm products, wana export kwa export, wako na vingi. Watu wanaenda kutembea kule kama nchi ya kitalii sana, kwa sababu Mungu alisema anaweza akatumia kilicho kidhaifu. Mungu anaweza akatumia awamu, kiwavi, kile ambacho kwa despised. Na asubuhi ya leo nahisi kuzungumza na mtu ambaye unahisi kwamba umedharauliwa sana. Kisa na maana eti kwa sababu hujasoma, eti umekaa miaka nyingi hujaolewa, unaanza kudharauliwa. Eti kwa sababu huna kazi, kwa hivyo huna pesa, unadharauliwa kwa familia. Unafika mahali unadharauliwa kwa sababu wewe ni mfupi sana, mrefu sana, mkonde, mweupe, mweusi, whichever. Kuna kitu tu kinafanya unadharauliwa. Uko na masikio kubwa, sijui uko na mapua kubwa, sijui mpaka unahisi ni kana kwamba it was a mistake wewe kuzaliwa. Unahisi hivyo. Si kwamba umesema, lakini unahisi hivyo. Na siku na mtu ambaye unahisi hapana, umedharauliwa, unaona hufai kitu. Do you know why people at times kill themselves, commit suicide? Ni kwa sababu mtu anafika mahali anajiona kwamba hafai chochote. Anajiona kwamba hana mbele wala nyuma, and there's nothing they can do to change their lives. So wanajua kwamba there's no need of living. You remember wale ambao ni lepers, walifika mahali wakasema tukikaa hapa tutakufa njaa. Tukienda, tukitoka tuingie katika town hii, tu either tahifadhiwa ama tuuawe. Kwa hivyo the options were zote kuna kufa, lakini ingine angalau kuna kuwa hai. Kwa hivyo akajua, akasema liwe liwalo, kitokee kile kinatokea, twende. Wakaenda na Mungu akawasaidia. Of course hiyo ni tofauti kidogo, lakini napoangalia sasa mtu ambaye ume give up, huna hiyo option ya pili, uko tu na hiyo option ya kwanza.
Unasema nikikaa tu nitakufa tu, so ni heri nijiue nimalize hii maneno mapema. Alafu shetani anaanza kunenea, anakupa ujumbe, ananena nawe, unajua kwamba life imefika mwisho. Nataka nikwambie kwamba life haijafika mwisho. Ni Mungu ambaye ndiye mwanzo tena mwisho. Ni Mungu ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hivyo basi usikate tamaa kwa jambo lolote. Najua kuna mengi ambayo yapo ya kuvunja moyo. Umefika mahali unaona ni kana kwamba hamna haja ya kuishi. Labda ulikuwa kwa uhusiano, kuna mtu amekutupa tu, amekuacha tu hivyo. Labda ulifika mahali ukapatana na mtu ambaye amefanyia ile inaitwa character development. Hey, unaangalia unaona, ai, nikipatana na mwingine hapa mimi nimeenda. Labda umefanyiwa mara ya kwanza, mara ya pili unafika mahali unaona hapana. Ama umepatana na mtu, kuna watu ambao shetani amewaweka strategically. Kazi yao ni kuonyesha kwamba hufai kitu. Kazi yao ni kudunisha kabisa, kuonyesha kwamba you are nothing, totally nothing. Why? Ni watu ambao wanakuja hivi, wanakuja wakikuongelesha, wanakuonyesha kabisa hufai. Mwanaume ama mwanamke amekupenda ama umependwa naye, alafu nafika mahali anakuambia, wewe ni vile tu nilikuhurumia kuolewa nawe, nilikuhurumia kukuoa. Hey, wewe hufai kitu. Let me tell you, unafaa kila kitu. Kama Mungu analifaa kwa watu wa Yakobo kama worm, kama kiwavi, kitu ambacho tumekizoea kukaa kule kwa choo, lakini anasema nyinyi au kiwavi, viwavi ndiye anataka kuwatumia. Mungu, maandiko yanasema kwamba huinua wanyonge kutoka pale chini na kuwaketisha na wakuu. Makusudi yake ni kukuinua wewe, usikate tamaa. Naongea na mtu ambaye ulikuwa unaona ni kana kwamba hufai kitu kwa sababu hujui kuongea Kiingereza, hufai kitu kwa sababu hujui kuongea mbele ya watu, hufai kitu kwa sababu hujui hata Kiswahili. Ni lugha ya mama tu unajua, na hata mama yenyewe hujui kuongea vizuri. Naongea na mtu ambaye kwa sababu una stammer, unafika mahali unakuwa kigugumizi, maneno hayatoki vizuri, umedharauliwa, watu wamekutenga, mpaka mtu akikuangalia unafikiri, unajishuku tu ni kama anakuangalia kwa sababu hujui kuongea vizuri. Naongea na mtu ambaye hujui kuvaa vizuri kwa sababu huna pesa za kununua nguo nzuri, hujui kuvaa, kwa hivyo umedharauliwa, umefika mahali umeona hufai. Na hisi kuambia kwamba kama kiwavi, Mungu ametumia viwavi. Mungu ametumia watu ambao analifaa kwao kama despised, wale ambao yani kama hafai kitu. Kama Mungu anaweza akawatumia, basi wewe ni zaidi ya kiwavi, basi wewe ni zaidi. Kwa hivyo usikate tamaa. Naongea na mtu ambaye ulikuwa unafikiria kujitia kitanzi, umeachwa na ujauzito, kuna mwanaume fulani amekupa ujauzito alafu amekuruka futi 10, hauna vile utaprove ulikuwa pamoja naye, anakuambia hapana, mtoto huyo si wangu. Unajiuliza utafanyaje? Huna hela za kutunza huyo mtoto, wazazi wako nao ni wakali, unashindwa utasemaje, itakuwaje? Kunaye Mungu ambaye anakupenda na bado anaweza akakutumia. Mgeukie tu yeye, atakusaidia. Amesema mimi Mungu nitakusaidia. Na niruhusu tu nisome pale tena. Anasema vipi? Anasema kwamba enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu, kama kiwavi, enyi Waisraeli msiogope, mimi Mwenyezi Mungu nasema nitawasaidia, mimi ni mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli. Kwa hivyo anasema kwamba atatusaidia. Haijalishi ni kwa masuala ya kifedha umedharuliwa, haijalishi ni kwa masomo, haijalishi ni kwa mwili. Mwingine labda umefika mahali umejaribu unone, una kamwili 1 GB. Watu wanakudharau juu yako kamwili. Una miaka lakini hawaoni una miaka. Wanakuchukua kama mtoto tu juu una mwili. Mpaka unahisi unasema Mungu, mpaka unalamba mafuta ndio unone, lamba blue band unone hakuna. Unajiuliza kwani mimi niliumbwaje? Unajua unapokataa unajiuliza uliumbwaje? Kuna mwingine ni mnono naye anatamani akonde, anatamani kamwili kadogo. So wewe uko huko unajitesa na kuna yule pia anajitesa kule. Mungu atusaidie. Amesema kwa atatusaidia. Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Watu wanaweza kukuvunja moyo, watu wanaweza kaongea vitu, lakini shikilia. Maana hatufanye nini? Hata upande juu ya mti, hata uchukue mali yako yote ugawia hao watu, hawatawahi kushukuru. Anasema hii kidogo tu anatupatia. Sasa hizi umejinyima unawapatia na ndio bado wanaongea mbaya. You will never furahisha watu to the fullest. Ukifanya kuna wale watashukuru, kuna wale wana appreciate, lakini kuna wale bado hatufanye nini? They will still talk. Wataongea. Kwa hivyo yasikusumbue, yasifanye ujitie kitanzi, usiangamize familia yako, usiache ndoa yako, usiache watoto wako waumie. Mtazamie Kristo. Anasema kwamba anainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wafalme. Anaweza akakuinua pahala ambapo upo. Unajua kuna mmoja namjua, najua twamjua, sitaki kutaja jina juu sikumwambia nitasema, lakini twamjua sana katika taifa letu hili. Alizaliwa akiwa mfupi sana. Ni mmoja wapo, of course kuna wafupi wengi, lakini yeye kwa sababu ya ufupi wake akaajiriwa kazi. Yaani juu ya ufupi wake tu, yeye ni mfupi na ungemchekelea juu ni mfupi, lakini kwa sababu ya ufupi wake alipata kazi. Kuna mtu ambaye najua ambaye amezaliwa ni plus size, ana kamwili, Amebarikiwa na mwili, lakini kwa sababu ya unono wake walihitaji mtu wa kuact a certain place ambaye anahitaji mtu ambaye amejenga, akapata kazi kwa sababu ya unono wake. Wewe endelea tu kumdharau, lakini kwa sababu ya unono wake akapata kazi. Mwingine kwa sababu ya kusharabu kwake, wengine wakaona ina make fun, akafanya advert akapata pesa juu ya kusharabu tu, anaongea ni kama mtu ametoka ule ushago, lakini ikampa pesa. Mpendwa msikilizaji, usijidharau. Kuna kitu, kuna certain unique thing ambayo Mungu ameweka ndani mwako ambayo mtu mwingine hawezi akachukua. Kwa hivyo Mungu ana makusudi mema nawe. Mungu ana mpango mzuri nawe. Hata kama umekaa kiwavi, mtu ambaye umekuwa despised, ni kama hufai kitu chochote, wewe ndio mdogo kwenu. Mkumbuke Gideon alisema mimi ndio mdogo, kabila yetu ndio ndogo zaidi, na yeye ni mdogo, amejificha. Mungu akamwambia a mighty man of valor. Mwangalie Daudi, alifika mahali ndio huyo basi, lakini Mungu alimtumia vile alivyomtumia. Alifanya makosa aliyofanya na kadhalika, lakini Mungu akamtumia. Mwangalie Yusufu ambaye basi alikuwa despised kwa sababu ya ndoto zake, lakini Mungu akamuinua akakuwa prime minister. Mungu ana uwezo wa kukuinua wewe, usikate tamaa. Wewe ambaye umedharauliwa hata kwenye darasa. Do you know, la kushangaza ni kwamba hata wale tulisoma nao, nichukue mfano wangu mimi, kuna wengine nilikuwa mbele yao kimasomo, kuna wengine walikuwa mbele yangu. I was not number one in class, but unapata kwamba kati ya hao wote kuna wale ambao walikuwa labda alikuwa number one, maybe kuwa number one si vibaya, maybe alikuwa mbele mbele yangu, lakini mpaka wale hawajapata kazi. Na kuna mwingine naye alikuwa hata nyuma yangu mbali sana, alikuwa ashiki kitu, lakini saizi amefungua makampuni, ameajiri watu kazi. God is not a respecter of persons. Mungu si wa kuheshimu ati oh anachagua. Hapana, Mungu ni Mungu na anafanya kulingana na mapenzi yake. Wanadamu wasikukatishe tamaa, hali isikuvunje moyo, bali jitie moyo. Hata kama we ni kiwavi. Wana wa Israeli waliitwa hivyo, lakini sasa hivi enda katika nchi ya Israeli, soma, fanya research, enda kwa mtandao, research about Israel, kuhusu vitu ambavyo anafanya. Makombora yakitoka kule akilipua, hey, yanalipua kulipua. Wanaweza fika mahali. Kuna wakati vita vilitokea wakati fulani, nilikuwa nasikia kwenye historia kwamba alafu ikaonekana walikuwa wameenda, ilikuwa ni siku ya ibada ama something, walikuwa sasa wako majeshi wako vile, walikuwa wamebaki tu sijui ni wanne, four only. Taifa fulani likaamua kuwavamia, maana lilijua siri zao, na lilipovamia hao wanne walipigana wakamaliza taifa mzima, wakashinda. Wanne tu, wanajeshi wanne, wanatumia kifaru huko, wanaenda wanatumia huko, so wale wakaogopa, wakajua hapa ni kubaya. Kwa hivyo nakwambia vipi? Nakwambia kwamba Mungu anaweza akatumia chochote. Usikate tamaa. Na ni ombi langu kwamba siku ya leo uhimizike na imani yako iinuke, umwamini Mungu na akuinue toka mahala ambapo upo. Unavyojiona, ujione vitofauti, ujione vile ambavyo unapendwa na Mungu, vile ambavyo Mungu amekuchagua. Alafu pale ambapo unajiona, Mungu akuweke hapo, akuinue na akuweke zaidi ya hapo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Hapa ni VMM, naweza endelea na nikaendelea, lakini nahisi umepata neno hili. Uhimizike, ujue kwamba Bwana anakupenda. Amesema mimi mwenyewe, mimi Mungu wako, nitakushika kwa mkono wako, nitakushindania, nitakupigania, nitakupa ushindi. Kama vile nilivyoshinda, nawe pia utashinda. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu hutumia viwavi, walio wanyonge na kuwainua kuwaketisha na wafalme. Usikate tamaa katika hali yoyote, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupiganie, akuonekanie kwa kila jambo, kwa jina la Yesu Kristo. Iwapo basi ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe chini ya video hii, na kabla basi nikujuze vile ambavyo unaweza subscribe, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, iwapo ungependa labda ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa unafikiria kuchukua hatua ambayo haifai, unataka tuombe kwa pamoja, feel free kuchukua nambari yangu, usemezane nami. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na hisi tu kuna mtu ambaye anatamani kuokoka, mtu ambaye anatamani kupeana maisha yake kwake Kristo. Ningependa urudie ombi hili. Labda ulikuwa umeokoka, rudi nyuma, ungependa kurudia Kristo, ama ungependa kuokoka tu siku ya leo. Rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako wakati huu, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Asante kunifilia msalabani. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, Amen. Mungu akutende wema, Mungu akuonekanie katika hali zote na akushindanie kwa kuwa wewe ni mtu wa maana. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu, naomba ukamuonekanie Baba, mjaze kwa Roho wako Mtakatifu. Jehova, muongoze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli, mpe marafiki wema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema, Mungu azidi kwa pamoja nawe katika hali zote. Make sure umesubscribe, click notification bell, na kama umeokoka, nitumie ujumbe wako kwenye nambari yangu pale 0722 24 39 49. Victor Menda mbio 0722 24 39 49. Enda pale niandikie tu, niambie nimeokoka leo, tuzidi kuomba kwa pamoja. Na kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Victor Mandala, ukipenda VMM. Mungu hutumia hata viwavi na ana uwezo wa kutumia uliyedharauliwa. Usikate tamaa, usijitie kitanzi, anakupenda Bwana. Shalom and God bless you. Subscribe. Bye bye.